Alijenga kanisa juu ya mwamba, ni kimbilio la mataifa wote. Mataifa mumekaribishwa, muingie kanisa la Elohimu.
Masihi alibatizwa na Yohana, naye Yohana akasema Masihi naye amekuja kubatisa kwa Roho. Yohana alikuwa akibatisa kwa maji, akasema yeye alibatisa kwa maji ikiwa ni ishara ya kuonyesha watu wametubu dhambi zao. Naye Masihi akaanzisha ubatizo tofauti na ubatizo wa Yohana. Akamwambia Nikodemo, usiposaliwa na maji na Roho hauwezi kuona ufalme wake Elohim. Yohana 3 aya ya 5. Yashua akajibu, amini amini nakwambia, mtu asiposaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Elohim. Kusaliwa na maji na Roho. Masihi aliweza kuongezea jambo lingine tofauti na Yohana Mbatizaji. Ubatizo wake Masihi ni ubatizo aliyowatuma mitume, akawaambia waenende ulimwenguni kote wakahubiri Injili ya Masihi, na wote watakaoamini wawabatize kwa jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Mitume waliambiwa na Masihi wasiondoke Yerusalemu, waingoje ahadi ya Baba ya kujazwa na Roho Mtakatifu ili awaongoze kwenye kweli yote. Mitume 1 mstari wa 3 hadi wa 5. Wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Elohimu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mulisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Yohana 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Siku ya Pentecost walipojazwa na Roho Mtakatifu, aliwafundisha kusaliwa na maji na Roho ni kubatizwa na maji na kubatizwa kwa jina la Yashua Masihi, kwa sababu Masihi ndiye Roho. Wakorintho wa pili 3 aya ya 17. Basi Masihi ndiye Roho. Warakini alipo Roho wa Masihi, hapo ndipo penye uhuru.
Achana na miungu yote ya mataifa, uje kwa Mula wa Israeli, ubatizwe kwa jina la Yeshua Mesia, uingie zizi la Wayahudi. Haleluya, tumsifu Elohimu kwa Abrahamu, Isaka na Yakobo, kwa kutimiza ahadi za Abrahamu, wabarikiwa kwa ajili ya Abrahamu.
Ukisaliwa mara ya pili kwa kuingizwa ndani ya maji, Kwa jina lake Yashua Masihi, ukitoka tumboni mwa maji, Masihi ambaye ni Roho anakufanya kuwa huru. Ubatizo wa Yohana haukuwa na jina la kuwaokoa wanadamu na kuwatia huru. Mitume 4 mstari wa 10 hadi 12. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yashua Masihi wa Nazareti, ambaye ninyi mlisulubisha na Elohimu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu amesimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililokataliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Unapobatizwa kwa jina la Yashua Masihi, umesaliwa na maji na Roho Mtakatifu kama alivyofundishwa Nikodemo. Mitume kujazwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Pia Masihi alisema ni kubatizwa na Roho ama kusaliwa na Roho. Mitume walifundisha mambo mawili: kubatizwa kwa Roho mmoja na kunyweshwa Roho mmoja. Wakorintho wa kwanza 12 aya ya 13. Kwa maana katika Roho mmoja sisi wote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa ama ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kubatizwa kwa jina la Yashua Masihi ni kubatizwa kwa Roho ama kusaliwa na Roho. Na baada ya kusaliwa na Roho unapewa kipawa cha Roho, yani kunyweshwa Roho. Usipobatizwa kwa jina la Yashua Masihi, huwezi kuona ufalme wake Elohim. Hata mitume walipotumwa kubatiza, walitumwa kubatiza kwa jina ya Roho Mtakatifu. Jina ya Roho Mtakatifu ni jina Yashua Masihi, kwa sababu yeye ndiye Roho. Yohana 14 aya ya 16 hadi 17. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana alikaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Neno hili Masihi alisema, Roho wa kweli ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa hawamuoni ama hawamujui, bali ninyi mnamtambua, kwa kuwa amekuwa nanyi, alikaa kwenyu, naye atakaa ndani yenu. Masihi hapa alikuwa akiongea kuhusu yeye mwenyewe ambaye mitume walimkubali na akakaa na wao, lakini ulimwengu ulimkataa. Na hivyo hivyo akija akiwa Roho Mtakatifu, ulimwengu hauwezi kumpokea.
Yohana 14 aya ya 18.
Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Hapa anataja sawasawa ya kuwa ni yeye Roho Mtakatifu na ni yeye atakuja. Yohana 14 na aya ya 19.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, nyinyi nanyi mtakuwa hai.
Aliwaambia kwa muda kidogo ulimwengu hautamuona tena, lakini mitume na waumini watamuona kwa njia ya kiroho, sio kwa macho ya kimwili. Yohana 14 na aya ya 20.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Wakijazwa na Roho Mtakatifu, siku hiyo watajua ni Masihi atakuwa ndani yao na Elohim Baba yake pia. Kwa kuwa Elohim ni Roho na Masihi ni Roho. Yohana 4 aya ya 24.
Elohim ni Roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ndiyo sababu akasema wataungana wakiwa roho mmoja na kukaa ndani ya waumini wenye kusishika amri za Elohim na imani yake Masihi. Yohana 14 aya 21 hadi 24.
Yeye aliye na amri zangu na kusishika yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda siye Iskarioti akamwambia Masihi, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yashua akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Mtu mwenye dhambi akitubu na kuyaacha maovu yake na kushika amri za Baba, atasamehewa dhambi zake. Soma Mathayo 16 na fungu la 18. Tumejificha kwenye mwamba, mwamba usiotingizika.
Ubatizo wake Yashua Masihi ndio wokovu wa Elohim ambaye ulitabiriwa na Nabii Musa. Huyu Nabii Musa alitabiri nabii mwenye kuokoa Waisraeli atatoka miongoni mwa wana wa Israeli, sio nje ya wana wa Israeli. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 18 aya ya 15 hadi 18.
Bwana Elohimu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikizeni yeye. Kama vile mlivyotaka kwa Elohimu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Elohimu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Elohimu akaniambia, wametenda wema kusema walivyosema.
Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Elohimu aliahidi kupitia kwake Nabii Musa ya kwamba yeye atatia neno lake kwa nabii huyo. Mitume Masihi alipokuja walikiri ya kuwa Masihi ndiye nabii ambaye Musa alitabiri kuja kwake akitokea kwa wana wa Israeli. Pia wao waliongea kuhusu neno la Elohimu alilopokea Masihi. Matendo ya Mitume 7 aya 35 hadi 38.
Musa huyo waliomkataa wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na muamuzi? Ndiyo aliyetumwa na Elohimu kuwa mkuu na mkombozi kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. Huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40. Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Elohimu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, musikizeni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Tena pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Mitume walisema Yashua Masihi alipokea neno lenye uhai atuletee sisi. Neno lenye uzima alilotuletea Masihi. Yohana 1:17 hadi 18.
Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yashua Masihi. Hakuna mtu aliyemuona Elohim wakati wowote. Mwanaye pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Masihi alichaguliwa na Elohimu katika wana wa Israeli, kama vile Musa alichaguliwa na Elohimu ili Torati iletwe kwa mkono wake Musa. Nayo neema na neno la kweli akapewa Masihi atuletee sisi wanadamu. Biblia hapa katika fungu hilo la 18 linafunua siri ya kuwa Masihi hata ingawa alisaliwa kwa Wayahudi, ni kupitia alipitia tumboni mwa Mariamu Muyahudi. Elohimu alimtia tumboni mwa Mariamu, lakini yeye alitoka mbinguni. Alikuwa kifuani mwake Elohimu. Ndiyo sababu neno linasema hakuna yeyote aliyemuona Elohimu mbali mwanae wa pekee aliye kifuani cha Baba. Huyu ndiye aliyefunua neno la Elohimu. Yohana 1 mstari wa 10 hadi 14.
Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwenguni ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Elohimu, ndio wale waliaminio jina lake, waliosaliwa sio kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Elohimu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Masihi aliweza kuishi na wanadamu akiwa amejaa neema na neno la kweli. Neema na neno la kweli ni neno lenye uzima alilolipokea kwa Elohim atuletee sisi.
Yeshua Mesiya ndiye Bwana wetu, alikuja kwa jina la Baba. Watu wengi hawakumpokea, akija mwingine wakampokea. Baba wetu aliye mbinguni, peke yake ndiye mtakatifu, hakuna mwingine ila yeye aitwaye Baba Mtakatifu.
Mitume wanauliza swali, sisi tutapona aje tusipojali wokovu mkuu namna hii? Waebrania 2 aya ya 3.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Masihi, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Kuna hukumu iliyotolewa na Elohim kupitia Nabii Musa. Tusiposikiza na kuamini neno lenye uzima kwake Masihi, tutaangamizwa kabisa. Kumbukumbu ya Torati 18 na aya ya 19.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu atakayesema yule kwa jina langu, nitalitaka kwake.
Maelezo ya mitume kuhusu hii hukumu. Matendo ya Mitume 3 aya 22 hadi 23.
Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Elohimu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikizeni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Maelezo ya Eliya ambaye ni Yohana Mbatizaji kuhusu hukumu ya kutoamini neno lenye uzima aliloleta Yashua Masihi. Yohana 3 mstari wa 35 hadi 36.
Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyeamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Elohim inamkalia.
Hukumu hii sio tu kwa wana wa Israeli ama kwa Wayahudi peke yao, bali ni hukumu kwa wanadamu wote. Yohana 3 aya ya 18.
Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Elohim.
Wote ambao hawatamwamini na kusaliwa mara ya pili kwa jina la Yashua Masihi hawatauona ufalme wake Elohimu wa Israeli. Tunaposaliwa mara ya pili kwa jina la Yahshua Masihi Muyahudi wa uzao wa Ibrahimu na wa kabila la Yuda, hata nasi tunakuwa kama yeye. Tunaitwa watoto wa Masihi kwa vile yeye alianzisha kisasi chake ama uzao wake kama manabii walivyotabiri. Kitabu cha Isaya 53 na aya ya 10.
Lakini Elohimu aliridhika kumchambua, amemuhusunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapesi ya Elohim yatafanikiwa mikononi mwake.
Mitume walikuwa wa uzao wa Ibrahimu. Walipobatizwa kwa jina la Yahshua Masihi, ikawa wamesaliwa mara ya pili, wakawa Wayahudi wa uzao wa Yahshua Masihi. Hata hapa duniani unaposaliwa unaitwa kwa jina la mzazi wako, na wewe unakuwa wa kabila lake mzazi wako. Mitume walikuwa Wayahudi wa uzao wa Ibrahimu, walibadilika na kuitwa wa Masihi. Na wao walipotumwa kwenda kubatiza kwa jina la Yahshua Masihi, wote ambao walibatizwa kwa jina hilo walifanyika kuwa Wayahudi wa kiroho ambaye wamesaliwa upya, sio kwa damu na nyama ama kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni kwa mapenzi yake Elohim. Yohana 1 aya ya 12 hadi 13.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Elohimu, ndio wale waliaminio jina lake, waliosaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Elohim.
Majina yao wakaitwa Wayahudi kama Yahshua Masihi. Warumi 2 aya 28 hadi 29.
Maana yeye siye Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara siyo ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu, bali kwa Elohim.
Kwa nini waitwe Wayahudi na wao hawakusaliwa wakiwa Wayahudi? Sababu utukufu wa Elohimu wa Israeli uliwekwa kwa anayeitwa Muyahudi peke yake. Warumi 2:17 hadi 20.
Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi na kuitegemea Torati na kujisifu katika Elohim na kuyajua mapenzi yake na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umeelimishwa katika Torati na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe u kiongozi wa vipofu, mwanga wa walio gizani, mkufunzi wa wajinga, mwalimu wa watoto wachanga, mwenye namna ya maarifa ya kweli katika Torati.
Utukufu ulio katika jina Muyahudi, ya kwanza ni kuwa mtu wa Elohimu. Ya pili ni kujua mapesi ya Elohimu. Ya tatu, kuyakubali mambo yaliyo mema. Ya nne ni kuwa kiongozi wa vipofu. Ya tano ni kuwa mwangaza wa walio gizani. Ya sita, mwalimu wa wajinga. Ya saba, mwenye maarifa ya kweli katika Torati, yani katika sheria ya Musa. Kuitwa Muyahudi kwa faa sana kwa kila njia. Warumi 3 aya ya kwanza hadi ya 4.
Basi Myahudi ana siada gani? Na kutahiriwa kwa faa nini? Kwa faa sana kwa kila njia. Kwanza, kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Elohim. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Elohimu? Hasha! Elohimu aonekane kuwa amini na kila mtu muongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulike kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu.
Muyahudi ndiye aliyekabidhiwa mausia ya Elohimu, hata ingawa baadhi yao hawakuaminika. Je, kutoaminika kwao kutabadili uaminifu wake Elohimu? Ra hasha. Elohimu aonekane mwaminifu aliyemkabidhi Muyahudi mausia yake, lakini kila mtu aonekane muongo. Na ndiyo sababu Masihi wetu alikuja pia akiwa Muyahudi, sababu Elohimu aliyewakabidhi Wayahudi mausia yake aliuweka wokovu wake kwa Wayahudi. Yohana 4 aya 22.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Sababu ya wokovu kuwekwa kwa Muyahudi ni kuwa mataifa mengine wanaabudu wasichokijua, ila Wayahudi peke yao ndio wanaoabudu wakijuacho.
Ndugu na dada yangu, inakubidi uingie zizi lake Elohimu, kwa sababu wokovu ule wa kweli ni ule utokao kwa Wayahudi. Haleluya, tumsifu Elohimu. Abrahamu, Isaka na Yakobo, kwa kutimiza ahadi za Abrahamu, wabarikiwa kwa ajili ya Abrahamu. Achana na miungu yote ya mataifa, uje kwa yule wa Israeli, ubatizwe kwa jina la Yeshua Mesia, uingie zizi la Wayahudi. Haleluya, tumsifu Elohimu. Abrahamu, Isaka na Yakobo, kwa kutimiza ahadi za Abrahamu, wabarikiwa kwa ajili ya Abrahamu.